Yes bana, wanakuambia kwamba kuna kapo lakini pia kuna yale mahusiano ya macelebrity. Hii ni moja kati ya mambo ambayo anazungumza sana kupitia mitandao ya kijamii, na wengi wanaenda mbali zaidi kuhusiana na mahusiano kati ya Billnass, Bill Nenga, Mafioso, lakini pia na baby mama yake, namzungumzia Nandy the Africa Princess. Hiyo ni moja kati ya mahusiano ambayo yamekuwa makubwa kupitia mitandao ya kijamii, lakini kuna kitu cha kuiga kutoka kwa mastaa wengine ambao wanatamani kuingia kupitia mahusiano ya ndoa. Sasa The African Princess Official Nandy amejiachia na cheni yenye jina la kazi la mume wake, namzungumzia Billnass maarufu kama Nenga. Huenda pia mwimbaji huyo wa Falling anakuja na project yake mpya mwezi Agosti kutokana na andiko lake kwenye post yake ya picha hizi akiwa kwenye mapozi tofauti tofauti. Mtazamo wa wengi kupitia comment umekuwa chanya kuhusu ndoa ya mastaa hawa waliofunga harusi mwezi Julai mwaka 2022 na kubahatika kupata mtoto mmoja. Sasa mahusiano kati ya Nandy lakini pia na Billnass yamekuwa kama inspiration kwa mastaa wengine, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa katika mahusiano muda mrefu sana, lakini pia wameingia kupitia mahusiano ya ndoa. And at this time wana muda fulani hivi kamepita toka waingie katika mahusiano ya ndoa, lakini ni moja kati ya mahusiano ambayo yanaaminika kwamba hakuna cheating hapa zinazoendelea, lakini ni watu ambao wamebondi kwa sababu wote wanapendana. Ukienda kwa Billnass anamkubali sana Nandy, lakini when come kwa Nandy ni kama vile amechizika sana kupitia penzi la Mnyamwezi, namzungumzia Billnass, Bill Nenga, Bill Mnyamwezi. Japokuwa mahusiano yao yamekuwa na mbilinge mbilinge mitandao ni kuhusiana na watu ambao wamekuja kuattack sana kupitia mitandao ya kijamii, na tunakumbuka kipindi kile ambacho Nandy anamkabidhi ama anamzadia zawadi ya gari mpenzi wake Billnass Range Rover. Yo, yaliibuka maneno mengi sana mpaka dada ya taifa, namzungumzia Mange Kimambi, alikuja kuzungumzia kuhusiana na hizi show off za Nandy ambazo zinaendelea kuhusiana na mpenzi wake Billnass na kudai kwamba lile gari bwana walirekodi kwa ajili tu ya kuonesha, yani kushow off kupitia mitandao ya kijamii, kitu ambacho Nandy alikuja kukikanusha kwa asilimia kubwa sana. Lakini Nandy na kudai kwamba maneno ambayo anazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii hayamfikirishi kichwa zaidi tu, anaendelea kwenda mbali zaidi na penzi na mpenzi wake Billnass, Bill Nenga Mafioso. Lakini pia tunafahamu mtangazaji wa Wasafi Gerard Ando kuna kipindi ambacho aliweza kuzungumza kwamba Nandy toka aingie katika mahusiano ya ndoa ni kama vile amepoteza mvuto kwa mashabiki, lakini ni kitu ambacho kilimkera kwa asilimia kubwa sana Nandy na kuamua kuijia juu taasisi ya Wasafi FM na mkurugenzi wao, anamzungumzia Diamond Platnumz, kwa madai kwamba wamekuwa wakimwandikia story mbaya kuhusiana na yeye, hakuwahi kuandika story nzuri kuhusiana na Nandy the African Princess. E bana, hiyo ni story kubwa ambayo anafanya poa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Nandy kujimwaya mwaya kupitia mitandao ya kijamii huku akiwa na product ambazo zina jina ya mpenzi wake, namzungumzia Billnass, Bill Nenga Mafioso. E bana, drop ya comment zetu, nakuja kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia. Mimi naitwa Jack.